Jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Hapo sawa.
Ng'ombe yangu huyo.
Hapo sawa.
Hapo sawa, hapo sawa.
Hapo sawa.
Na
Hapo sawa.
MP incoming.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Huyu ndio mwe.
Eh,
Ficha Katululu.
Jambo hii
Hii namna hiyo mchezo.
mdosi anasema kuwa na simu Katululu. Kama una Katululu si mdosi.
Hapo sawa.
Kwa sababu hujui kazi ya Katululu. So nataka kusema hivi ya kwamba naona watu wanalia hapa, oh sijui ODM, oh broad base, oh my friend, ninarudia, kama unataka kujua watu ambao wamechanganyikiwa ni mtu ambaye anajiita mwana ODM. Hawana formula yoyote uongozi, hawana. Nitajie ni wapi mtu wa ODM anayechagua president hii Kenya?
hapo hapo.
Mnitajie ni wapi? Ni watu ambao tumenyang'anywa, tuko kwa serikali, yaani wako kwa serikali kitu ambayo hawajatengeneza, wako ndani. Tuliwachwa na nani?
Waliwachi
Niliambiwa, tuliambiwa
Nimeota. Nimeota.
tumeota ndoto.
tutatengeneza, tutakuwa pati ya serikali, hatutakuwa kupinzani. My friend, kama kuna watu wamechanganyikiwa ni watu ambao wanajiita wana ODM, na wale watachanganyikiwa zaidi, kwa sababu hawa watu, mimi nataka kuambia, unaona Kalonzo ni damu ya ODM, so watu walikimbia na ODM Kenya, so unaona vile wamechanganyikiwa, wao ni watu wa ODM the same. Ati tuliambiwa, nimeota, niliambiwa. My friend, kama kuna watu kama Ruto anategemea watu wa ODM, Ruto tafuta kura ingine mahali pengine. Hao watu wamechanganyikiwa, hawana formula ya uongozi, kwa sababu number one, wanaamini ya kwamba kura ya president inaibiwa na wao hawajaibia Raila Odinga.
Pati ingine.
So sasa mimi nashinda nao. So watu wa ODM watu wamechanganyikiwa, wanaamini kura inaibiwa. Kama inaibiwa, si waibe wao pia? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. So 2027 wataangusha Ruto na njia mbili. Kwanza wataamini Ruto ni mwizi, hawatajitokeza kupiga kura.
Hata
Hiyo wameanguza Ruto. Kwa sababu wanaamini kwamba kura presidential ni kuibiwa. So watakuwa walevi, wengine watakuwa kwa raha. So Ruto anapata kura wapi?
Kwani mimi nitakuwa mlevi?
So any person, usiku sijakuongelea. Any person ambaye anajiita kwamba mimi ni mwana ODM, my friend, angalia saa hii Winnie anasema zake, Winnie anataka NDC, wengine wanataka kuuza chama ODM, ODM Raila Odinga, ODM, niwaambia ODM, ODM imebeba cartel na sasa nimetaka kujua cartel.
si wewe.
Wanga mchana anataka kuwa unataka kuwa deputy president, hata kura ward moja huna.
Uchaguzi cha
Ati Wanga ndiye anataka kuwa deputy president. Sasa Wajaluo wamfuate Wanga. Wanga we ni msenzi sana.
Ala.
Wewe ni msenzi sana. Sasa sisi tumfuate Wanga. Ati Wanga ni anabagana na William Ruto. Hey, my friend, watu wa ODM. Nakwambia ODM imebeba kikundi mbili, goons na cartel.
Kate.
Watu wangapi? Hiyo ni chama ya ODM. Kwa sababu wenye wote walikuwa wasafi waliondolewa. Mtu wote ambao kuna akili ya uongozi wa ODM haiwezi pewa cheo, haiwezi. Nitajia Ababu Namwamba walitimuliwa. Akina William Ruto wakatimuliwa. Nani wamebaki? Akina Uhuru Kenyatta wametimuliwa. Nani wamebaki? So cartel tu, cartel ndio wako ODM. Hapo nimetoka. Jambo la mheshimiwa Natembeya. Na hii nataka niambie Wakikuyu, sitaki wafiche kwa sababu mimi ni kijana Uhuru Kenyatta. Nataka tena mfuate Gachagua 2027, then muende kwa miti, then tutengeneze serikali, then tuwadictate tena vile tunataka. 2022 Uhuru Kenyatta alisema kwamba chagua Raila Odinga, mkainua matako zenu, mkakataa Uhuru Kenyatta. Tena nataka 2027 muinue tena matako zenu, mchague Gachagua. Hatutaruhusu kinyangarika yoyote ambaye anataka kudhalilisha Uhuru Kenyatta na anataka kudhalilisha Natembeya na anataka kudhalilisha Matiang'i.
Hatuwezi kubali.
Hatuwezi, hatuwezi.
My friend, hiyo hatutaruhusu.
Wewe. No.
Therefore nataka kuambia Gachagua, maybe kama unataka 50%, tengeneza serikali na mke wako kwa nyumba yako. Hiyo nimekubali 50-50.
Nyumba yako, kwa nyumba yako.
Lakini kura ya Wakenya,
machungu mdomo yako
Hapo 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 hapo.
Hapo sawa.
kura ya Mkenya, ati Gachagua anatuambia
kuongea.
Umepewa nafasi ukaongea tafadhali.
tafadhali kidogo, ati Gachagua anasema ati tuchague Kalonzo, then Gachagua mkabila, Gachagua mnyang'anyi, Gachagua Gachagua ambaye hajawahi kondoo ya sosho yangu Mama Ngina. Sasa tumchague Kalonzo Musyoka kama presidential, then achukue serikali 50.
Hapo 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 hapo.
Gachagua, wewe unaota my friend. Wewe unaota ukitembea. Huwezi pewa hata 5%, hata 1%. Gachagua, wewe enda utengeneze serikali ya 50-50 na nyumba yako na watoto wako na mama watoto wako. Kenya letu ni Kenya huru. Uhuru Kenyatta ndio kiongozi Mlima Kenya, na Uhuru Kenyatta ndio baba ya Mlima Kenya. Wewe kama unataka Mount Kenya, tengeneza Mount Kenya yako kadogo ndani ya nyumba yako, uite mountain. But mountain tunajua ni kiongozi ni moja, Your Excellency former president, kiongozi ambao vijana wanatambua, Uhuru Kenyatta Muigai.
Hapo
Mambo ya kabila hatutaki,
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
hapo sawa.
hatutaki. Therefore, nataka kuambia Natembeya, wacha kutembea na Gachagua, koma. Gachagua ni virus. Gachagua ni adui ya Mkenya. Gachagua ni adui ya maendeleo. Koma kabisa governor. Kama unataka vijana sisi tukuchague, koma kabisa. Wachana huyu virus Gachagua. Gachagua ndiye ametuuliza nini kwa William Ruto. Saa hii anadanganya tena mude mtengeneze serikali akuja dikteta chukua 50. Kwani Kenya ni mama shamba ya mama ya Gachagua? My friend Gachagua, tengeneza nchi yako bwana.